Dr. Muhogoro ameeleza hayo katika semina ya siku moja iliyofanyika katika ukumbi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH iliyopo Maruhubi. Amesema mionzi ni tofauti na dhana za watu zilizojengeka kuwa ina athari pekee, bali pia ina faida kubwa katika maisha ya binadamu. Hivyo kushirikiana kwa taasisi hizo kutajenga nguvu katika kuwaelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mionzi.
Lakini kwa mionzi ina sehemu mbili, ina madhara na ina faida zake. Faida zake tunaziona katika matumizi mbalimbali katika maendeleo ya
Washiriki wa semina hiyo wameiomba Tume ya Nguvu za Atomic kuwa karibu na wananchi, kwani bado Wazanzibari walio wengi hawaelewi mionzi, faida na hasara zake katika maisha yao. Aidha, mkuu wa ofisi ya tume hiyo kwa upande wa Zanzibar, ndugu Fatma Omar Hamisi, akieleza changamoto zinazoikabili tume hiyo kwa upande wa Zanzibar, amesema ni pamoja na uhaba vitendea kazi ikiwemo usafiri ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma juhudi za kutoa elimu kwa jamii nchini.
Zanzibar kama tunavyojua kwamba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuna haki ya kufaidi kile ambacho kimo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kufaidi matunda ya Tume ya Nguvu za Atomiki au kazi za Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Kwa mustakabali huo ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo, ZBC.